Mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika wasaa huu ambapo utapata nafasi ya kuweza kuzungumza na kijana mwenye talent ya kuweza kuchezea mpira, wanasema zile football skills. Yeye anachezea mpira katika namna tofauti tofauti, bila shaka utaweza kumsikia mwenyewe namna gani ambavyo anafanya kupitia mpira huu, lakini pia namna ambavyo aliweza kujifunza, ilianzaje mpaka akaweza kufikia katika viwango ambavyo amevifikia katika sehemu hiyo au katika eneo hilo, na jina lake ni Jetkova Kefa Kagodoro. Sasa tutakuwa naye hapa kuzungumza naye hayo ambayo nimekuambia, lakini pia atakuwepo na ndugu yake ambaye amekuja naye. Basi wote kwa pamoja tutazungumza nao kuhusiana na kipaji cha kijana huyu. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu Global TV Online, na tunatamani kujua kwa faida ya mtazamaji ambaye pia anatutazama, talent hii ya wewe kuchezea mpira ilianzaje anzaje?
Kuhusu kipaji hiki nilianza kipindi nikiwa mdogo yani. Hizi mpira cha ndimu hii. Kwa nachezea sana nini, naona nafanya kitu cha tofauti.
Ndio.
Kwa kipindi ninachofanya hivyo kitu cha tofauti hivyo, naona mbona naweza hivi kufanya kitu kama hiki, wengine hawawezi. So ndio kawa nimekigundua hivyo.
Ambao kipindi hicho ulikuwa na umri gani? Au ulikuwa darasa la ngapi?
Kama miaka darasa la tatu ndio.
Darasa la tatu. Okay. Ehe, baada ya kugundua sasa ikawaje?
Baada ya kugundua hapo, sasa nikawaeleza wazazi kwamba mimi na kipaji hivi, inabidi nisupport. Wazazi wakawa wamenielewa, wakaanza harakati za kunisupport.
Okay.
Ndio.
Vitu gani ambavyo unaweza ukafanya kwenye huo mpira ambao tunazungumza sema hizi ndio skills zako kwenye mpira? Wewe mpira unaweza ukaufanyaje?
Mpira naweza nikauganisha kichwani, naweza nikaweka huku mgongoni nikatoa shati, nikarudisha shati. Naweza nikaweka kwenye mguu nikatoa kiatu.
Okay.
Ndio.
Vyote vinawezekana.
Ndio.
Mtazamaji, skills hizo bila shaka unaziona pia kupitia Global TV Online kama ambavyo anaonekana kijana huyu akiwa anafanya skills hizo. Sisi pia zimetushangaza sana, ndio maana tukaona tumlete mbele yako ili uweze kumuona na namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji kikubwa sana. Sasa nilikwambia yuko na kakake hapa, natamani kaka pia atuambie namna ambavyo familia inahusika kumsaidia kijana huyu kwenye talent yake.
Sawa sawa.
Majina yako tafadhali.
Josia Kefa Kagodoro.
Okay. Tueleze mlipogundua kwamba kijana wenu ana talent na namna ambavyo familia inahusika kumsaidia.
Tulipogundua kwamba kijana wetu ana talent, kitu cha kwanza yeye mwenyewe aliwaeleza wazazi kwamba ana kipaji cha mpira.
Ndio.
Na kwa sababu tulikuwa tunamuona tangu udogo wake alikuwa anapenda sana kucheza na mpira. Kwa hiyo alipohitimu masomo yake yale ya shule ya msingi, wakaamua kumtafutia shule ya kipaji. Sasa kwa bahati mbaya waliomtafutia shule ya kipaji, alivyoenda ule mwaka, ile shule wakawa wameifunga nini? Ule mwendelezo wa vipaji. Basi naye akaona kwamba ndoto zake zitakufa, akawaambia wazazi tena nibadilishieni, mtafutie shule nyingine, kwa sababu hapo ilikuwa Uganda. Wakaamua wamrudishe huku Tanzania, wakampeleka Makongo. Walipomfikisha Makongo tena penyewe akakutana na kile kile, wakawa wamefunga mpira.
Okay.
Akasema nitafanyeje sasa? Akasema ngoja atafute nini? Academy nyingine. Akaamua kwenda TFF, kule kuna academy ya ile Karume.
Okay.
Sasa alivyokuwa ameenda kule tena corona ikavamia.
Kwa hiyo kama vile ana mwendelezo wa bahati mbaya.
Tena corona ikawa imevamia, kituo kikafungwa kwa muda na nadhani kitafunguliwa mwezi wa pili.
Okay. Okay. Kwa hiyo familia inamsupport kwa kiwango kikubwa kabisa.
Familia inamsupport kutokana na financial yao inapofikia, ndio wanamsupport hadi hapo.
Okay. Na kwa kipindi chote hiki sasa ukiachana kwa mfano kama hivyo shule zilikuwa zinabadilisha mfumo, lakini pia ameenda TFF kwenye hiyo academy pia corona ikatokea. Sasa kipindi chote hiki yeye amekuwa anafanyaje? Anaendelezaje kipaji chake?
Kwa sababu vituo vimefungwa, mkusanyiko hairuhusiwi sana kivile. Anakuwa tu anafanya mazoezi yale ya kivyake vyake pale nyumbani peke yake, ili ile kipaji chake kisije kikafa.
Okay. Sawa sawa. Watanzania ambao wanakutazama, Bwana Jet, unataka kuwaambia nini? Yaani namna gani ambavyo unahisi wakifanya wewe watakuwa wamekupush kwenye kipaji chako kutoka hapo ulipo ili kwenda sehemu nyingine?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa Tanzania na wapenzi wa mpira na wadau. Nilikuwa nawaomba wanisapoti, wanishike mkono ili niweze kufika mbali hata siku za mbeleni hivi.
Sawa.
Saidie taifa langu. Pia ningependa wanipatie katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Facebook, Instagram na YouTube.
Sawa. Kabla hajakufuatilia.
Ndio.
Kwa mfano umekutana labda let's say na Rais Magufuli mbele ya macho yako sasa hivi, au Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, anakwambia kijana, nifanye nini kitakuwa kimekusaidia?
Mimi ningependa kumwambia nipe nafasi ili nionyeshe kipaji changu.
Nafasi hiyo unamzungumzia katika mazingira gani? Yaani kuweke uwanjani pale uchezee mpira au inakuwaje?
Kwa sababu kipaji kinaonekana.
Ndio.
Anipe nafasi kama timu ya vijana Serengeti Boys, nionyeshe uwezo.
Okay.
Mimi naamini nitafika mbali.
Una ndoto za kuingia kwenye timu ya taifa ya vijana?
Ndio.
Okay. Kaka, wewe ulikuwa unataka kuongezea jambo hapo?
Mimi kama mimi.
Kama wewe mwanafamilia ambaye unazungumza kwa niaba ya familia nzima, unafikiri kitu gani ambacho mtu anatazama akifanya kwa mdogo wako kitakuwa ni msaada?
Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi leo kufika hapa Global TV. Nilikuwa naombi kama kwa mwananchi anayesikiliza, mdau wa mpira wa Tanzania wote na waliopo nje ya Tanzania, kama mtu yote ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kumshika mkono mdogo wangu aweze kumfikisha mbali ili afikie ndoto zake, kwa baadaye ili aweze kulisaidia taifa na vizazi vijavyo, kwa sababu tukizungumzia kipaji, kipaji ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Na Waingereza wanasema talent beats education. Unaona? Kwa hiyo kupitia kipaji chake anaweza akaajiri watu wengine zaidi.
Okay.
Akatengeneza kampuni kupitia kipaji chake ambapo akawashika watu wengi mkono.
Sawa. Asante sana. Basi ndio ombi lake na ndoto yake kubwa kijana Jet, yeye ana ndoto siku moja ya kuchezea timu ya taifa ya vijana, lakini pia anafikiri ndoto hiyo ni kumwelekeza yeye kuweza kuchezea timu ya taifa pia wakati jinsi ambavyo umri wake unaendelea kusogea katika maisha yake ya kawaida. Basi mimi nikwambia kwamba tunakushukuru kwa wewe ambaye umetutazama, lakini pia tukumbushe katika mitandao yako ya kijamii sasa watu wanakufuatiliaje? Facebook unapatikana kwa jina gani? Instagram na popote pale ambapo unapatikana, ikiwemo na namba yako ya simu.
Kwa upande wa mitandao ya kijamii natumia jina Jetkova Kefa Kagodoro Facebook, pia katika Insta Jetkova Kefa Kagodoro, YouTube channel Jetkova Kefa Kagodoro. Kwa namba za simu unaweza kanipata 06 88 42 69 51.
Okay. Okay. Asante sana mtazamaji, sisi tukwambia hatuna la ziada, tumemleta kijana mwenye kipaji mbele ya macho yako. Na wewe Mtanzania na mdau yoyote ambaye unatazama Global TV Online, bila shaka umejionea mwenyewe kipaji kikubwa alichonacho kijana huyu, na kwa hakika basi kwa namna moja au nyingine ukiguswa kuweza kumsaidia, basi kwa namba hizo za simu ambazo amezitaja katika mitandao yake ya kijamii, unaweza ukawasiliana naye moja kwa moja. Lakini kaka pengine atutajie namba yake ya simu pia, ikitokea basi namba ya kijana haipatikani, unaweza kumtafuta kaka.
Namba yangu ya simu ni 06 2 44 11 8.
Okay, asante sana. Basi hadi kufikia hapo, sisi tukwambia hatuna la ziada, tunakutakia wakati mwema na siku njema pia.
Kwenye msimu wa sikukuu za Christmas, hifadhi ya Burigi Chato wamepanga kukufurahisha wewe pamoja na familia yako kwa kushuhudia vivutio mbalimbali uwapo kwenye hifadhi hiyo, huku JS Hotel ikirahisisha safari yako kwa malazi bora na chakula kizuri chini ya usimamizi wa mashefu waliobobea kwenye mapishi ya kiwango cha hali ya juu, pamoja na wahudumu wazuri katika kukuhudumia wewe. Usalama wa mali yako ni wa kutosha. Karibu.